Mimi naitwa Mchaga OG kutoka Wasafi TV na hii hapa ni Wasafi News kutoka Wasafi TV. Nimekutana na bidada ambaye anamiliki akaunti ya umbea, udaku na vitu vingine kama hivyo, anajulikana kama Carry Mastory. Dada, inakuwaje?
Safi nyama kabisa.
Uko poa? Bwana Carry, sasa hivi kwenye mitandao ya kijamii kuna issue inaendelea ya dada yetu Menina, amekutwa na matatizo ya video zake kuvuja, na nimeona umelizungumzia kwenye Instagram yako wewe kama mbea wa Tanzania. Una lipi la kuzungumzia kitu hichi ambacho kimetokea kwa Menina?
Kwa kibinadamu ile ni mistake ambayo amefanya. Yaani tukubali tukatae, kosa kafanya. Kwa Watanzania wote tumejua kwamba huyu akifanyaga hichi kitendo kumbe anajirekodi. Alafu ile issue imetokea ina kama wiki mbili hivi. Mimi naiona muda mrefu. Sema jana kwa kulikuwa hamna story ya umbea, ndo nikaamua kuipandisha sasa. Lakini ni muda mrefu sana imetokea ile issue. Mpaka Mwijaku ameshakamatwa, ameshaenda kuwekwa ndani, amehojiwa. Yaani sisi tumekuja kuipublish baadaye. Kwa kila kitu kishatokea, yani watu walikuwa wanajua muda mrefu, mpaka wao washazozana sana, wameshagombana sana, ma voice note kila kitu. Lakini sisi wambea tukaamua kuipublish jana.
Inasemekana kwamba mtu wa kwanza kabisa kuwa na hii video ni Carry Mastory, lakini alikuwa anahofia kuiposti kabla ya mtu mwingine hajaiposti ili asije akaingia kwenye matatizo. Kuna ukweli wote kwamba wewe ndio mtu wa kwanza kabisa kuipata hii video?
Na kiukweli yani kwenye mambo ya umbea mimi sio wa kwanza kuipublish. Yani haijatokea kwangu.
Kuipata.
Kuipata video ni watu naye ni peje umbea. Yani mimi nilipewa na mtu wa umbea hiyo video. Na mtaje tu katibu wa umbea. Ndio nimwambia hebu naomba hiyo video nione. Ndio nikaamini pale, kumbe kweli. Hapo way back kama wiki mbili nilikuwa nimeshaona kuna page ndogo ndogo ndo zile zinapata comment 10, lakini hasa nikiwa naona comment chache nikajua kama ni uongo. Kwa hiyo na mimi nikawa sina 100%, ndio maana nikawa nimekausha. Baada ya jana kuona video ndo nikaamua kupublish.
Katibu wa umbea ndo alikuwa mtu wa kwanza kupata ile video.
Yeye ndo mtu wa kwanza alikuwa kuzungumzia lile issue jana Instagram.
Wewe ndio ukafuata ukapost.
Yeah, mimi nilivyofuata ndo page zingine zikafuata.
Unafikiri ni sawa kwa mtoto wa kike kuwa faraga kama vile ambavyo fanya Menina na kujichukua video?
Ai, si ile ni hatari sana. Yaani tunavyoelekea dunia sasa hivi. Mimi mwenyewe naogopa smartphone.
Kwa hiyo yule ambaye alikuwa hatukumuona sasa, ila inasemekana kwamba ni Mwijaku. Ni kweli kwamba ni Mwijaku ama ni rumors tu?
Hiyo ni rumors. Sio kweli kwamba yule aliyoko naye ni Mwijaku. Nimepata taarifa, naomba tu nisimtaje jina, ila ni yuko kwenye industry na alishakuwa sijui ni meneja wa nani, msanii wa muziki.
Taje. Funguka ile kupitia Wasafi TV
Sina 100%, kwa hiyo inaweza ikaletea matatizo. Alafu angekuwa mtu wa kawaida wa social network ningemtaja, lakini ni Doni, yani anaweza akanipeleka pabaya.
ambaye ndo alikuwa anafanya sasa kile kitendo na Menina.
Kitendo na Menina kawa na rekodi. Ila
Na aliyevujisha ile ni yeye Menina huyo Don.
ni Menina, sijui kama ni alikuwa katika akili zake timamu, lakini naweza nikasema pombe, kwa sababu huwezi ukamtumia mtu ambaye hujafanana naye kile kitendo ukamtumia hiyo video. Ye Menina mwenyewe ndo alimtumia Mwijaku ile video.
Huyo Menina alimtumia Mwijaku, Mwijaku ndo akavujisha.
Mwijaku ndo akavujisha ya.
So far labda umewasiliana na Mwijaku ama ushazungumza chochote na Mwijaku au labda na Menina kujua nini kinachoendelea?
Hapana, yani ni katika tetesi za chini chini napata taarifa kwamba Menina hapatikani. Yani hata akiingia Instagram papo amezima simu. Ya, kwa hiyo ni mtu ambaye kumtafuta kumuinda sana. Kwa hiyo sijawasiliana naye na hata Mwijaku pia sina mazoea naye kihivo.
Penzi jipya mjini, Whozu pamoja na Tunda. Kuna kipindi walikuwepo hapa katikati wakaenda, sijui jini mkatakamba sijui nini, katokea shetani mweusi akapita pale, alafu mzigo ukavunjika. Kuna nini cha kuzungumzia Carry Mastory kama mbea wa taifa?
Walivunjika lakini walirudiana wale. Uliona kama Tunda aliposti picha kusema I'm sorry ya keki. Na wote wamemsamehe na wanaendelea kwenye penzi lao.
Hujapata fununu fununu kwamba nini ilikuwa chanzo cha kuachana kwao?
Hapana, wala sijataka kufuatilia.
Carry, tumeona kwenye Instagram yako umeposti kwamba Diamond alikuwa yuko studio ameenda kufanya ngoma, wakati huo Tanasha ameshajifungua, lakini Tanasha baada ya kujifungua mzazi akaenda kushinda studio. Ukasema bora Zari ambaye ametoka kujifungua akaenda supermarket. Hii pia ina ukweli gani? Unaona kitu gani cha kuzungumzia?
Yani inaonyesha ni jinsi gani mastaa sasa hivi hawajabweteka. Unajua Masaa tulivyozoea mayai mayai, mtu aweze akijifungua sasa hiyo kamuona anapilika pilika, lakini Zari alileta mapinduzi. Watu walikuwa wakijifungua ni wanadeka, yani hata sio kama star, mtu wa kawaida anadeka na anahudumiwa ndani, lakini dunia imebadilika. Mtu anajifungua leo, kesho yuko studio. Da, sijui ikifikia zamu yangu itakuwaje.
So far una baby nini ama kuna mpango wa kutaka kuolewa nini na vitu vingine kama hivyo au kuwa na mtoto?
Mwanamke yote ana mpango wa kuolewa, ndio dream yangu, na pia kuwa na familia baadaye, lakini sio sasa hivi. Sasa hivi wananikimbia kwa sababu mbea na chamba chamba, wanaogopa tukiachana bwana inakuwa kichambo kinatembea Instagram.
Kerry, unataka kuniambia una baby?
Sina, niko single.
Ah, kweli Kerry uko single?
Niko single ya.
Haya bwana, sio kesi. Watu Kerry muonekana ni mtu ambaye unafanya umbea na watu wengi hawaamini sana katika umbea, japokuwa Watanzania wengi wanapenda kufuatilia umbea. So far mpaka sasa hivi umbea umekupa faida gani?
Nisemaga sitajibu hii, lakini da, kwa sababu ni Wasafi, ngoja nijibu. Mimi naendesha gari kwa sababu ya umbea. Yaani siseme nafanya umbea na nafanya DJ, lakini DJ haijanilipa kama umbea. Nimemjengea mamangu kwa sababu ya umbea.
Nyumba kabisa?
Nyumba kabisa.
Wapi?
Sababu ya umbea. Moshi. Sio nyumba kubwa, yani nyumba kama vyumba vitatu. Sio nyumba kubwa useme unaweza kusema ni mjengo wa maana. Kwa kijijini ile ni nyumba. Ya, na pia mimi na dream ya kujenga nyumba kwa ajili ya umbea hiyo. Yaani sitegemei kitu chochote kingine zaidi ya umbea.
Sasa kitu ambacho kinakuongezea sana kwenye umbea ni nini? Yani hela, unapata hela nyingi kwenye nini?
Matangazo. Yaani sijui niseme mimi ndo Instagram naongoza kwa matangazo. Hakuna mwingine ana matangazo mengi kama mimi Instagram.
Sasa hivi bwana Kerry, kuna kasumba ya kila msanii kuwa na bodyguard. Na sasa hivi bodyguard mmoja hatutoshi ujue. Tunataka kuwa na bodyguard kama wote. Pia nishawahi kuona Kerry ukiwa na bodyguard na vitu vingine kama hivyo. Hivi mpaka ifikia hatua ya kuwa na bodyguard, mtu anatakiwa, yani mtu ambaye anatakiwa kuwa na bodyguard anatakiwa awe na sifa zipi?
Kwa sasa hivi dunia imeharibika, yani mtu yoyote ukiwa na hela tu mjini unaweka bodyguard. Yani wamekuwa wanapatikana kirahisi, sio kama zamani ilikuwa tembea na bodyguard unaonekana yes, huyu mtu atakuwa na hela. Lakini kwa sasa hivi imekuwa kawaida mpaka mimi na bodyguard sasa. Unaweza ukasema sio kitu, ila kuna kama rate, yani kuna huyu wa 20,000, kuna huyu wa 50,000, kuna huyu wa laki. Kwa mfano ukimchukua Mwarabu fighter kumwajiri akulinde ni hela ndefu kidogo. Na hisi hata Diamond alishindana naye kwenye mambo ya hela.
Unashindana na Mwarabu kwa sababu ya?
Ya hela.
Hiyo umesikia wapi hiyo Kerry?
Mjini hapa hapa.
Nini kilitokea?
Mwarabu fighter nilisikia alitaka dau kubwa zaidi. Kwa sababu unajua ndo ameanza naye mpaka amembrandi. Alafu nasikia tena Diamond ukiwa naye bwana mafanikio kupata ni ngumu. Kwa kama kujitoa agange gange njaa huko nje.
Kerry, mimi nataka leo unipe exclusive moja tu kupitia Wasafi TV, kupitia Wasafi News hapa wanaokutazama. Utupe exclusive moja tu ambayo tujue kuisikia kutoka sehemu yoyote ile ya umbea. Sasa ndo ili tukujue kama kweli Kerry mbea wa jiji.
Yaani unajua umbea bwana upo unasemwa, lakini hauna 100% ndio umbea wote. Yaani ukiamua tu kuandika. Ni nani anaitwa nani? Kimnana. Nilisikia ana mimba, ajui kwamba ni ya Diamond au TBWAY. Alafu alikutwa hospitali anafanya process za kuitoa kwa sababu kama ameconfuse ajui ni ya TBWAY au Diamond.
Kimnana,
Diamond anasema kitu, TBWAY anasema ni ya kwake, lakini Kimnana anasema ni ya Diamond. Kwa hiyo kama hatuna 100%, siwezi kusema ni 100% kwa sababu mimi nilipewa, nimemkuta Kimnana hospitali tumbo kubwa kabisa.
wewe mwenyewe ndio umemkuta?
Nilipewa, yani niambiwa na mtu DM. Kwa hiyo sikupublish kwa sababu sina 100%, ila najua kuna kipindi kifika nayo itaenda tu hewani. Yeah.
Bwana, umekuwa ukimwandama sana Chibu. Umekuwa ukimwandama sana Chibu Instagram, kila anachokifanya kwa Kerry kibaya, kila anachokifanya kwako Kerry kibaya. Chibu amekukosea nini? Kuna nini ambacho kinaendelea kati yako wewe na Chibu?
Sijui niseme yani, ila hayo nishapotezea zamani. Sija kusema popote. Way back kabisa 2014 nilisha kumcheki Diamond, naomba tufanye interview. Nilikuwa mwandishi kwenye magazeti ya Udaku. Alafu alisoma ile SMS akujibu. Yaani pale roho iliniuma kishenzi. Alafu ile ndo field yangu natakiwa nifanye, nipewe cheti. Iliniumaga kishenzi ile. Sema ndo hivyo nishakuja kutoboa kupitia njia nyingine.
Kwa kuanzia pale ndo kwako kampiga block, kwani unamchukia.
Yeah, kwanzia pale sasa nilipoingia Instagram, Kaona huku huku ndo naweza kutembelea na hapo.
Zari, Tanasha, nani best kwako?
Tanasha.
Why Tanasha?
Kwa sababu yani tena sasa hivi ameanza tabia ya kujibujibu, yani alivyokuwa anakaa ile maisha yake, mimi ndo nilikuwa nampenda. Yeye na maisha yake, huwezi ukaona ame post picha sijui kwa Diamond hapa chooni, sijui hapa nini, sijui anajibishana na wabongo, sijui anarusha vijembe kwa wabongo. Yani kile kitu ndo kinachofanya mimi nimpende, nimuone the best kuliko Zari.
Jux Diamond, nani the best kwako?
Diamond bana, Jux hamna kitu.
Jux?
Hamna kitu.
Unamzungumziaje mpenzi wake mpya huyu Naika?
Naika, simjui kwa kweli, siwezi kuzungumza chochote. Ila nashangaa tu inakuwaje, kampendaje yule Mchina? Yaani walikutana vipi kabla ya Vanessa au alikuwa ndo anazungukia akiwa na Vanessa? Yeah.
Wewe unamkubali sana Vanessa, unatamani Jux angeendelea kuwa na Vanessa kuliko Naika.
Yaani ilikuwa best ya cup Tanzania, Jux na Vanessa.
Aya, lolote ambalo unatamani kuambia watu ambao wanakufuatilia kupitia peji yako ya umbea, una kitu gani ambacho unataka kuambia wateja wako wa umbea?
Waendelee kutusupport, kutusikiliza. Sisi yani mimi sifanyi umbea kwa sababu ya kuuza sura mjini. Mimi nafanya umbea kama kazi. Yaani najivunia kuwa mbea.
Kwa umbea kwako kazi Kerry.
Kazi kubwa sana. Sasa kama unaweza ukakaa ukapata milioni 6, milioni 7 kwa kuposti post tu Instagram, unafikiria sio kazi?
Kerry, acha utani. Milioni 6? 6 million.
6 million per month.
Ha?
Yeah, serious.
Juma Lokole na Maimartha wa Jesse, nani mkali? Au wewe? Nani mkali? Kwa sababu wote mnafanya umbea. Unafikiri nani mkali?
Juma anajitahidi. Maimartha kaingia tu juzi juzi katukuta.
Kwa hiyo Juma ndo anakutishatisha kidogo.
Anitishi kwa sababu mimi nimemzidi kila kitu. Umbea nimemzidi, followers nimemzidi, jina nimemzidi. Anitishi kwa lolote. Ila nampa pongezi kwa sababu na yeye unajua mwanaume kufanya ile kazi nayo mtihani.
Mwanaume kwa mbea shida.
Yaani sijui anakuchukuliaje. Bora mwanamke unakuwa uko proud na kitu unachokifanya. Mwanamke ulika yake umbea. Sasa mwanaume unakuwa mbea.
Una chochote cha kumwambia Juma Lokole kupitia Wasafi TV, Wasafi News?
Aendelee kupigana. Najua na yeye anatafuta riziki. Sio kwamba anafanya kwa kukipenda. Yeah.
Poa bwana, niko na Carry Mastory na tumezungumza mengi sana. Tumepiga umbea mwingi sana kwa sababu yeye ni mtu wa umbea, au sio bwana? Kikubwa unachotaka kufanya wewe ni kusubscribe channel yetu Wasafi TV. Mimi naitwa Mchaga OG, nyuma ya kamera ni mshikaji wangu kabisa Bob Sai Fresh. Instagram natumia Mchaga OG Fresh.